DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Ni saa 12 Afrika Mashariki, 11 kamili huko Afrika ya Kati, ikiwa ni sawa na hapa Ujerumani. Hujambo msikilizaji, popote pale ulipo, na karibu katika matangazo yetu ya asubuhi. Mimi ni Salehe Mwanamilongo.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni mimi Josephat Charo, na kwanza ni muktasari wake. Pande zinazohasimiana nchini Sudan za kubaliana kusitisha mapigano kwa siku 7. Mapigano yasitishwa kati ya Israel na makundi yenye silaha ya Palestina katika ukanda wa Gaza. Na treni ya pili ya mizigo ya Urusi yashambuliwa na kuacha reli katika eneo linalopakana na Ukraine. Habari kamili. Khartoum. Kiongozi wa jeshi la Sudan Abdel Fattah al-Burhan na mkuu wa kikosi maalumu cha jeshi kinachopambana na jeshi la taifa RSF Mohamed Hamdan Daglo wamekubaliana juu ya mkataba wa usitishwaji mapigano kwa siku 7 kuanzia Alhamisi wiki hii hadi Alhamisi wiki ijayo tarehe 11 Mei. Hayo ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Sudan Kusini. Taarifa hiyo imetolewa siku chache baada ya rais wa Sudan Kusini Salva Kiir kuanza mazungumzo ya upatanishi kati ya pande hizo mbili zinazohasimiana kama mwakilishi wa shirika la maendeleo la nchi za ukanda wa Afrika Mashariki na Pembe ya Afrika IGAD. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Sudan Kusini imesema Al Burhan na Daglo wamekubaliana kuwataja wawakilishi kwa ajili ya mazungumzo yatakayofanyika katika mji mkuu wa Sudan Kusini, Juba, lakini tarehe ya mkutano haikupangwa. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken na mwenzake wa Misri Sameh Shoukry wamejadiliana juu ya kuurefusha na kuutanua usitishaji mapigano Sudan. Jerusalem. Israel na makundi yenye silaha ya Palestina katika ukanda wa Gaza wamekubaliana kusitisha mapigano mapema leo baada ya kifo cha mfungwa wa Kipalestina katika gereza la Israel kusababisha makabiliano kati ya pande hizo mbili. Maafisa wawili wa mamlaka ya ndani ya Palestina wameliambia shirika la habari la Reuters kwamba makubaliano hayo yameafikiwa kufuatia juhudi za maafisa wa Misri, Qatar na Umoja wa Mataifa na yameanza kutekelezwa usiku wa manane. Moscow. Treni ya pili ya mizigo ya Urusi imeshambuliwa kwa kilipuzi na kuacha reli katika eneo linalopakana na Ukraine kwa siku ya pili mfululizo jana Jumanne, kabla ya operesheni ya kujibu mashambulizi inayotarajiwa kufanywa na serikali ya mjini Kiev. Maeneo ya Urusi na rasi ya Crimea iliyotwaliwa na Urusi mnamo mwaka 2014 yamekabiliwa na mfululizo wa mashambulizi katika siku za hivi karibuni. Siku 4 zilizopita, treni mbili ziliacha reli baada ya kulipuliwa. Ghala la mafuta lilishambuliwa na droni kutoka Crimea na kusababisha moto mkubwa na nyaya za umeme kulipuliwa karibu na mji wa St Petersburg. Mashambulizi hayo yanafanyika huku Urusi ikijiandaa kusherehekea siku ya ushindi wa majeshi ya muungano wa zamani wa Sovieti dhidi ya manazi wa Ujerumani Mei 9. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Pristina. Viongozi wa Kosovo na Serbia wameshindwa kukubaliana kuhusu kupunguza hali ya wasiwasi katika maeneo yenye idadi kubwa ya raia wa Serbia kaskazini mwa Kosovo. Hayo yamesemwa na mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell jana Jumanne. Borrell alitahadharisha kwamba machafuko zaidi huenda yakavuruga mkataba wa kurejesha mahusiano ya kawaida unaoungwa mkono na Umoja wa Ulaya. Katika kikao na waziri mkuu wa Kosovo Albin Kurti na rais wa Serbia Alexander Vucic, Borrell ameelezea wasiwasi wake mkubwa kuhusu hali kaskazini mwa Kosovo kufuatia uchaguzi ambao wapigaji kura wachache sana walishiriki. Vucic na Kurti hawakukubaliana juu ya mkataba wa kuzipa manispaa za maeneo ya raia wa Serbia uhuru zaidi wa kujitawala, jambo ambalo ni sharti lililowekwa na raia hao ili kushiriki katika taasisi za Kosovo. Borrell amewataka viongozi hao waafikiane. Mexico City.
Marekani itaendelea kuwakubali na kuwapokea wahamiaji kutoka Cuba, Haiti, Nicaragua na Venezuela chini ya mpango maalumu wa kibinadamu baada ya Mei 11, wakati sera ya afya ya kudhibiti kuenea ugonjwa wa COVID itakapofika mwisho. Hayo ni kwa mujibu wa taarifa ya pamoja iliyotolewa na serikali ya Marekani na Mexico jana Jumanne. Taarifa hiyo inasema Mexico kwa upande wake itaendelea kuwakubali na kuwapokea wahamiaji wanaorejea kwa sababu za kibinadamu. Haya yanajiri huku wizara ya ulinzi ya Marekani, Pentagon, ikijiandaa kupeleka vikosi 1500 katika mpaka wa Mexico vinavyotarajiwa kuwasili mnamo Mei 10. Havana. Serikali ya Colombia na wapiganaji wa chini kwa chini wa jeshi la ukombozi ELN wamethibitisha tena ahadi ya kujitolea kwa dhati kutaka kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano wakati walipokutana kwa duru ya tatu ya mazungumzo ya amani mjini Havana nchini Cuba. Pande hizo mbili pia zimekubaliana juu ya umuhimu wa asasi za kiraia kujumuishwa katika juhudi zozote za kutafuta amani. Mchakato huo wa amani ulianzishwa na rais wa kwanza aliyefuata siasa za mrengo wa kushoto Gustavo Petro mwishoni mwa mwaka uliopita. Duru ya kwanza ya mazungumzo ilifanyika mjini Caracas nchini Venezuela Novemba mwaka jana na kufuatiwa na duru ya pili nchini Mexico mwezi Machi mwaka huu, ambapo pande zote mbili ziliahidi kujadili mkataba wa usitishwaji mapigano. Petro alisema jana kwamba haina maana kuzungumzia amani bila kusitisha mapigano. Freiburg. Klabu ya RB Leipzig imetinga fainali ya kombe la shirikisho la Ujerumani DFB Pokal kwa kuicharaza Freiburg goli 5-1 katika pambano kali la nusu fainali iliyochezwa jana Jumanne mjini Freiburg. Kiungo mshambuliaji wa RB Leipzig Dani Olmo alitia kimiani bao la kwanza na kusaidia mabao mengine matatu kutiwa kambani wakati mabingwa hao watetezi wa kombe la shirikisho walipofuzu kwa fainali ya nne katika kipindi cha miaka 5. Leipzig itakuana na mshindi wa nusu fainali ya pili leo kati ya VfB Stuttgart na Eintracht Frankfurt, mechi itakayochezwa Juni 3. Na kwa kuikamilisha taarifa hii ya habari, huu hapa tena muktasari wake. Pande zinazohasimiana nchini Sudan zimekubaliana kusitisha mapigano kwa siku 7. Mapigano yasitishwa kati ya Israel na Palestina huko Gaza, na treni ya pili ya reli katika eneo la Urusi linalopakana na Ukraine. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.